Kuwa watovu wa nidhamu wakisha kuwa uwanjani, watu wanapiga mateke kwa sababu mpira ni mchezo wa si labda wa nini mistake, lakini sasa unajua kuna watu washazoea kwamba wawapige wenzao, wawatemee mate, fine labda wapewe labda mechi moja au mechi mbili. Kwa safari hii viongozi wa TFF wameshaangalia kwamba jinsi gani tu watu washikishe adabu ili hao wengine wanaoangalia wanaofuata wawe na heshima. Waliweka sawa mechi tatu, mtu akifanya kosa kisa safari mechi wameweka mechi tano. Kwa hiyo mimi naona hii inasaidia sana kwa sababu kila mchezaji atakuwa mwako mwenzie.
Lakini sheria inasema mechi tatu, mchezaji afungiwe mechi tatu.
Sheria zimeongezwa kwa sababu sheria ni mtu tu ambaye anaweza akakaa akazitunga kwamba mimi sheria yangu natakiwa wewe ulale saa 1, sheria yangu ulale saa 2. Kwa hiyo wao nao umeshaangalia kwamba mechi tatu kumpa mtu adhabu kwa kosa kubwa nalolifanya sio sahihi. Ili kumshikisha adabu zaidi tumwekee mechi tano ili akikaa au anajifunza. Kwa hiyo mimi naona hilo Kongo halina kipingamizi chochote.
Lakini Ambokile alimkanyaga Israel Mwenda hajaadhibiwa.
Labda wao hawakuona, lakini makosa yalioonekana ndio hayo ambao wao wanakanyagana, wanafanya uwanjani bado kwenda wao kucheza mpira, wanafanya ni uwanja wa kung fu. Ule uwanja sio uwanja wa kung fu kwa sababu mule wacheze wa China mule. Ni watu wa kawaida.
Kwa unaliona pengo la Baka sasa mechi zijazo za Yanga.
Wao kwa sababu wasema ni wana kikosi kipana, kwa hiyo waache huyo Baka. Mimi nahisi ana msaada ule, na ndio maana wameamua kumwadhibu kumpa mechi tano. Right, kwamba ana msaada wao wangekata rufaa.
Mechi dhidi ya Mbeya City, yule mwamuzi alifungiwa, Mdoe kafungiwa mizunguko kama mitano hivi.
Alisema kwa Mdoe kwa mechi ya Mbeya City, mimi kama jamaa hajamtendea haki kwa sababu mimi katika mwamuzi ambaye alicheza mechi bora kabisa alikuwa ni Mdoe. Lakini lile kosa la Baka kumkanyaga yule jamaa wa Mbeya City, yeye aliliona sawa clear kabisa, ila akasema sasa hawa nikifunika hawa penati hawa watapoteana na huyo kocha. Yani pale alichofanya yeye hapa ni kumsaidia kocha, kwa sababu angeweka lile tuta na wale jamaa kaenda wakashinda, na hisi yule kocha angekuwa ameshingia kichakani, kwa sababu wangemtafuta na wao labda familia yao wangekuwa wanapiga simu klabu yao kwamba tunamtaka ndugu yetu, tunamtaka ndugu yetu. Kwa hiyo ndio maana Mdoe akaamua afunike, mambo mengine yaendelee.
Lakini ameonea Yanga akawanyima penati bwana.
Kama wao kanyuma penati na mbona yeye Mbeya City haina kafunika, akwao penati.
Maana Baka kafungiwa, sema michezo mingi sasa.
Hiyo mchezo ya kawaida, mitano si mechi tano tu, sio nyingi. Angepewa 10 ingekuwaje?
Malalamiko zaidi.
Ndio maana wao wameshakubali, ndio maana hausikii kwamba wao Baka sio kafungiwa mechi tano sio wanalalamika, hamna. Kwa hiyo wao wenyewe washaridhia. Tukio walilofanya ni tukio halali, na ndio maana kupewa hiyo hizo mechi tano adhabu